Dhaabuun biyya keenyaa fi miti biyya biraatiif ergaa guddaa dabarsa. Muuxannoo kennuu jalqabde Itoophiyaan.
Lukaan gara gaaraa, harkaan gara daagaa. Kana hin hojjannaa, hin guddifnaa, hin guddannaa jedha.
50% biqiltuu bareedinaatti ittiin kan dhaabnu kun ammoo hawwata turizimii magaalaa keenya akka dabalu taasisaa jira jechuudha.
Akka yaada kiyyaatti eegumsi naannootii fi eegumsi biyyaa garaagarummaa qabu jedhee tanan yaada.
Mpango wa Urithi wa Kijani ulioanzishwa mwaka 2019 na Waziri Mkuu Daktari Abiy Ahmed kwa lengo la kukabiliana na ukataji mti, mmomonyoko wa ardhi na mabadiliko ya tabia nchi. Serikali inalenga kupanda miche bilioni 50 ifikapo mwaka 2026 kama kalenda ya Ulaya, ambapo zaidi ya miche bilioni 40 tayari imepandwa na kuleta mabadiliko makubwa ya kimazingira nchini Ethiopia.
Naam, amjambo wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo. Leo hasa tuko katika ile mkakati wa mpango wa urithi wa kijani ambapo unaotendeka katika hii mji wa Batu, hasa katika hii eneo la Abini ndio inayotendeka hasa. Kama vile tunavyojua leo katika siku moja wa upandaji wa miche zaidi ya milioni 700 ndio inatendeka katika eneo kama nchi, kama vile tunavyojua, na ndivyo tunavyoleta katika ile kuleta upandaji wa mti katika eneo hilo. Na hasa tunaona kwamba wanafunzi, watu wengi sana wanashiriki katika hali hii ya upandaji mti, na mjiunge nasi hadi mwisho wa kipindi chetu.
Mnamo tarehe 31 Julai 2025 kama kalenda ya Ulaya, Ethiopia iliendesha kampeni ya kihistoria ya kupanda miche zaidi ya milioni 700 kwa siku moja, ikihusisha watu takriban milioni 15 kutoka sekta na jamii mbalimbali. Serikali ilitangaza siku hiyo kuwa ya mapumziko rasmi ili kuruhusu ushiriki wa wananchi katika jitihada hizi za kitaifa za kuhifadhi mazingira. Mji wa Batu umeonyesha uzalendo na mshikamano wa kipekee kwa kushiriki kikamilifu katika kampeni ya kitaifa ya urithi wa kijani. Katika tukio la kihistoria la siku moja, wakazi wa mji huo walipanda miche 755,000, hatua ya kishujaa inayolenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mmomonyoko wa udongo na upungufu wa uoto wa asili.
Biqiltuu erguma jalqaba Dooktor Abiyyi Ahmad ashaaraa magariisaa rabsanirraa qabee hogga hoggaan odoo hin dhaabne baay'ee hin beeku.
Tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Abiy Ahmed alipozindua mpango wa urithi wa kijani, nimekuwa nikishiriki kila mwaka kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo.
Waguma baraan kanaaf kanaaf nyaata, kanaaf qilleensa, kanaaf waan hunda kan ta'e kana immoo akka nama tokkootti ashaaraa biyya kaa'uun dirqama waan ta'eef kanaaf dhaabaa jechuudha.
Miti ni uhai, atupatia chakula, hewa safi na rasilimali muhimu za kuendeleza maisha. Ni jukumu letu kama wanadamu kutunza miti. Hatupaswi kupanda miti tu wakati wa kampeni za kitaifa, bali pia katika maeneo yetu ya jirani, majumbani mwetu.
Kan akka duraan dhaabamu dhaabuun alatti mooraa kiyya keessatti illee biqiltuu gosa adda addaa qabaa jechuudha.
Mimi binafsi hudumia miti ya matunda kama papai, parachichi na maembe katika eneo ya makazi yangu.
Papaayee qabaa, qabaa, adda addaa baruma baraan dhaabaa, illee qabaa.
Upandaji miti unapaswa kuwa jitihadi Endelevu ya miti binafsi na jamii kwa ujumla si jambo la kisiasa.
Ashaaraa magariisaa kan uummanni yaa'ee dhaabu walii yoo ka'e.
Barsiifata amantaa keessatti biqiltuu dhaabuun kun ergaa jabaa bakka guddaa qabu. Akka Islaamaatti
Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, upandaji miti una maana ya kina ya kiroho. Allah anafundisha kuwa yote anayepanda miti anawanufaisha watu, ndege au wanyama, anafanya tendo takatifu na atapata thawabu. Kushiriki katika kampeni ya kitaifa ya kupanda miche kwenye ardhi tupu kunalinda mazingira na kunaleta thawabu ya kiroho. Mpango huu unawahamasisha waumini wote kulinda na kuhifadhi maumbile. Miti huleta manufaa mengi kama mvua na mfumo wa ekolojia yenye afya zaidi. Kwangu mimi, kushiriki katika mpango wa urithi wa kijani ni tukio la kihistoria lenye uzito mkubwa wa kiroho na thamani ya kipekee.
Akkuma sila kaase, akkuma magaalaan keenya magaalaa giddugala turizimiiti. Magaalaa giddugala turizimii gaafa goonu garuu
Mji wa Batu, kitovu cha utalii, linaangazia upandaji miti ya mapambo kuongeza mvuto wake. 50% ya miche inayopandwa ni ya mapambo kusaidia kukuza utalii. Eneo hili ni karibu na ziwa na nusu jangwa, linafanya upandaji miti kuwa muhimu kurejesha ardhi iliyoharibika. Tovuti tunayopanda leo hapo awali ilipitia mmomonyoko mkubwa wa udongo, lakini sasa imerejeshwa kupitia mpango wa urithi wa kijani. Tunashiriki kikamilifu katika kampeni hii ya kitaifa. Lengo lake ni kulinda na kuboresha mazingira yetu. Juhudi hizi zinalenga kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Upandaji miti ni sehemu muhimu ya mabadiliko makubwa.
Akka magaalaa keenyaatitti yookiin akka magaalaa Baatuutitti
Hapa Batu tumeweka lengo la kupanda miche milioni 2.4 ambalo limefikiwa kupitia njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni upandaji wa kawaida wakati wa msimu wa mvua, na ya pili ni kampeni ya kitaifa ya siku moja kama ilivyo leo. Katika kampeni ya leo pekee tumepanda takribani miche 7,055. Eneo sita muhimu karibu na mji yamebainishwa na kuandaliwa kwa ajili ya upandaji miti. Juhudi hii iliyoratibiwa ni hatua kubwa kuelekea urejeshaji wa mazingira, pia inaongeza uoto wa kijani wa Batu.
Tukio hili la kitaifa halikuwa jukumu la serikali pekee, bali lilihusisha ushiriki wa wananchi kutoka makundi mbalimbali, wakiwemo sekta na jamii mbalimbali. Kwa pamoja walipanda miche wakionyesha mshikamano wa kitaifa. Mji wa Batu, maarufu kwa mandhari na utalii, uligeuka kuwa bustani ya matumaini, kila shimo lililochimbwa likiwa ishara ya matumaini kwa vizazi vijavyo.
biqiltuu qaataa ima dhaabna, qarallee dhaabaa turre, bara biraallee dhaabaa turre. Amma ammoo addaa addumaa beeka.
Nafurahia kushiriki katika mpango wa urithi wa kijani leo mjini Batu. Tangu uzinduzi wake tumekuwa tukipanda miti kila mwaka, na leo ni tukio la kujivunia tena. Watu kutoka asili mbalimbali, Waislamu, Wakristo, Waoromo na mataifa na makabila nyingine wameungana kuunda urithi wa kudumu. Juhudi hii ni ya sisi, si kwa ajili ya mimi pekee, tukifanya kazi pamoja kwa ajili ya mazingira bora kwa vizazi vijavyo. Nataka kila mtu kuhamasika kupanda miti. Waziri mkuu wetu ni kiongozi wenye maoni na hatari ya kihistoria. Ni jambo ya kuhamasisha kuona ushiriki mkubwa hapa Batu. Natumai roho hii itaendelea kuongezeka kote nchini.
Yaa akkuma beekamu magaalli Baatuudha magaalaa giddugala turizimiiti.
Mji wa Batu, mojawapo wa vituo vikuu vya utalii katika mkoa wa Oromia, umefaidika sana na mpango wa urithi wa kijani ulioanzishwa wakati wa mageuzi ya kisiasa. Ushiriki wa jamii umeongezeka na licha ya hali ya joto, mabadiliko chanya yameonekana ndani ya miaka 3 hadi 4 iliyopita. Maeneo yaliyokuwa yamebarikiwa na mnyonyoko wa udongo sasa yamebadilika kuwa ya kijani na yenye kuvutia, na hivyo kuongeza mvutio wa utalii wa mji huu na kufanya kuwa mfano wa kuigwa na mji mwingine.
Qaama miidhamas ta'ee namni fayyaa kamiyyuu biqiltuun dhaabuun siyaasaan waliin qabatu, biqiltuu dhaabuun tokko waliin qabatu.
Bila kujalia uwezo wa mtu, kila mmoja anapaswa kufahamu kuwa upandaji miti si suala la kisiasa.
Kana waan ta'eef biqiltuu dhaabuu bineensa keenya yoo misoomsine jireenya keenya fooyyeffachuu qaba.
Kupanda miche husaidia kuboresha mazingira yetu, kuboresha hali ya hewa na hatimaye kurahisisha maisha.
Erga biqiltuu dhaabamuu jalqabee roobni jalqabee qonni jalqaba.
Binafsi nimegundua kuwa tangu tuanze kupanda miti, mvua imekuwa ikinyesha kwa utaratibu zaidi na vipindi vya ukame vimepungua.
Kanarraa ka'uudhaan qonna firii guddaa argataadha. Ammoo kan argamu faayidaa maali? Warra fayyaa caalaa qaama miidhamaa fi hiikaa guddaa qaba.
Hili limekuwa na athari chanya kwa kilimo, hasa kwa wakulima.
Hiikaa guddaa qaba waan ta'eef qaama miidhamaa
Kwa ujumla, upandaji miti una muhimu mkubwa hata kwa watu wenye ulemavu.
hiikaa guddaa qabu waan ta'eef qaama miidhamtoota illee qaama miidhamummaa isaanii gadi qabamnee dhaabuu qabna.
Na wahimiza wote washirika katika shughuli hii muhimu. Tufanye upandaji miti sehemu ya utamaduni wetu na jukumu la pamoja.
Qabuu kana hunda sirriitti
Baranas bifa addaatiin keessattuu iddoon kun iddoo Beellanni dhufuu hin dandeenye.
Mwaka huu tumejizatiti kupanda miti kupitia mpango wa urithi wa kijani. Eneo hili la Abine lililoharibika kwa mmomonyoko wa udongo na ukataji miti sasa linaonyesha ukuaji wa misitu ya kijani. Mitaro tuliyochimba inadhibiti mitiririko wa maji inayosababisha uharibifu eneo la chini. Mtaro hii hukusanya maji ya kumwagilia miche. Pia tumepanda miti ya matunda kutoka manufaa ya kimazingira na kiuchumi. Juhudi zetu zinaibadilisha ardhi. Hii inasaidia jamii kwa ujumla. Tunajivunia mafanikio haya.
Kila miche iliyopandwa inawakilisha ahadi ya maisha bora, hewa safi, mvua wa kutosha, ardhi yenye rutuba na uchumi endelevu wa kijani. Kupitia kampeni ya urithi wa kijani, mji wa Batu umeonyesha kuwa maendeleo ya uhifadhi wa mazingira vinaweza kuendelezwa kwa pamoja. Batu sasa inaibuka kama mfano wa mabadiliko yanayoanzia ngazi ya jamii, ukiwa na wananchi walioungana kwa kauli mbiu mti mmoja leo ni uhai wa kesho. Ni historia ya matumaini, umoja na uwajibikaji wa kizalendo.
Ashaaraa magariisaa dhaabuun biyya keenyaa fi miti biyya biraatiif ergaa guddaa dabarsa. Muuxannoo kennuu jalqabde Itoophiyaan.
Kushiriki katika mpango wa urithi wa kijani ni muhimu kwa Ethiopia na atuma ujumbe wenye nguvu duniani. Ethiopia inaongeza katika uhifadhi wa mazingira na kushirikisha uzoefu wake na mataifa mengine kwa nchi zinazoathirika na ukame na changamoto za hali ya hewa. Mpango wetu unatoa msimuko na matumaini. Upandaji miti huboresha mvua na usalama wa chakula. Ninajivunia kama Muethiopia, kama nchi inatarajia kupanda miche zaidi ya bilioni 7 mwaka huu. Kama sehemu ya mipango ya serikali, tunapaswa kuendelea kupanda miti na kufanya upandaji miti desturi ya kudumu kitaifa na kimataifa.
Akka Oromiyaatti waliigalaan erguma ashaaraa magariisaa kana dhaabuutti jalqabne, akka inisheetiiviitti mootummaan keenya kana jalqabe asitti jijjiirama hedduutu jira.
Tangu kuzinduliwa, mpango wa urithi wa kijani umeleta mabadiliko makubwa katika Oromia. Uzalishaji na utunzaji wa miti umeboreshwa ili kufanikisha malengo ya mpango. Aina za miti hupangwa kulingana na mahitaji ya mjini na vijijini, ya chakula ya kupendeza na ya kuongeza uoto wa msitu. Mti ya chakula kama parachichi na papai huongeza kipato cha wakazi kupitia mauzo. Mti ya kupendeza huboresha mandhari ya mji na kuvutia watalii kwa ujumla. Mpango huu unaendelea kuinufaisha jamii kiuchumi na kimazingira.
Akka karooraatitti kan qabannee keessattuu biqiltuu miliyoona 2.4 hin hojjanne jennee qabanne keessa.
Kama sehemu ya mpango wa urithi wa kijani, takriban miche milioni 2.4 imepandwa katika mji wa Batu, ikijumuisha miti ya matunda, miti ya msitu, miti ya mapambo na mimea ya chakula. Kwa kuzingatia kuwa Batu uko karibu na ziwa Dambala na unajulikana kwa uzalishaji wa matunda, kipaumbele kimewekwa kwenye upandaji wa miti ya matunda. Pia mpango unalenga kuongeza usalama wa chakula kupitia miti ya chakula. Juhudi maalum zimefanywa kupitia vikundi vya kijamii ili kulea na kutunza mche hiyo kwa ajili ya ustawi wa muda mrefu.
Naam, tuko hapa katika mji wa Batu ambapo tuko kupanda mche. Sasa katika hii siku watu wengi sana wamejitokeza katika upandaji huu mti, na tuko na mgeni maalum ambapo atatuelezea kuhusiana na vile hii mfumo wa Gada pia unatuza mche. Hasa katika hii mkoa wa Oromia inajulikana kwamba kutuza hii mche ni maalum sana. Hasa tuna ile namna ya kuhifadhi mche. Hasa sasa tuko na mgeni maalum ambapo atatuelezea kuhusiana nayo.
Ogummaan keenya biqiltuu dhaabuudhaaf asitti boolla baay'ee qopheessinee.
Hapa Abine Batu, wakazi wamejitokeza kwa wingi kushiriki katika maandalizi ya mashimo na uchimbaji wa mitaro ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Miche ya miti inaandaliwa kwa ajili ya kupandwa. Wananchi wameungana katika juhudi za kulinda mazingira. Eneo hili lilikuwa kame, lakini miti iliyopandwa mwaka jana tayari imeanza kukua. Upandaji wa leo utaongeza uoto wa kijani na kuboresha mandhari ya eneo. Pia utatoa kivuli na hifadhi kwa jamii kama sehemu ya mpango mkubwa wa serikali wa kubadilisha mazingira.
Mti huonekana kama kiungo cha kizazi kilichopita, kilichoaia na kijacho. Mti unapopandwa huchukuliwa kuwa ishara ya kizazi kipya, unapokuwa huendelea kubeba kumbukumbu ya jamii. Kwa hivyo, mfumo wa Gada huweka msingi thabiti wa uhifadhi wa mazingira, ambapo huishi kwa maelewano na mti na asili ni sehemu ya utu na uadilifu wa Oromo.
Biqiltuun kuniin akkuma aadaatiitti akkuma.
Miti ina muhimu mkubwa wa kitamaduni kwa watu wa Oromo, ambapo mikutano ya kijamii hufanyika chini ya miti kama ishara ya heshima na amani, sambamba na mfumo wa Gada. Mbali na maana ya kitamaduni, miti ina mchango mkubwa katika maendeleo. Eneo tulilopanda miche leo lilikuwa tupu. Eneo tulilopanda miche leo lilikuwa tupu, lakini sasa linarejeshwa kupitia juhudi za upandaji miti. Mabadiliko haya yanaboresha mazingira na maisha ya jamii kwa watu wa Oromo. Mchakato huu unaendana na utambulisho wao wa kitamaduni na ni hatua muhimu kuelekea mazingira bora na jamii imara.
Pia polisi waliweza kushiriki katika kampeni ya kitaifa ya kupanda miche ya zaidi milioni 700 kwa siku moja, haswa wakionyesha ushirikiano yao thabiti katika kuchangia kwa maendeleo ya nchi na usalama ya taifa. Na katika mji wa Batu, polisi shirikisho waliweza kushiriki katika hafla hiyo. Inspekta Teshome Faisa alisema kuwa polisi wanashiriki katika usalama na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
እንደ ፌዴራል ፖሊስ በደቡብ መምሪያ ሬጅመንት 4 እዚህ ባቱ ላይ ነው ያለችው።
Polisi wa shirikisho ambao wanajulikana kwa kudumisha amani na utulivu katika Batu, pia wanachukua nafasi muhimu katika maendeleo ya eneo hilo. Kama sehemu ya jamii, walishiriki kikamilifu katika kampeni ya kitaifa ya kupanda miti kwa siku moja baada ya kualikwa na utawala wa Batu, wakionyesha dhamira yao si tu katika kuleta amani, bali pia katika juhudi za maendeleo ya eneo hilo.
Akka yaada kiyyaatti eegumsi naannootii fi eegumsi biyyaa garaagarummaa qabu jedhee tanan yaada.
Naamini uhifadhi wa mazingira na ulinzi wa taifa vinakwenda sambamba. Upandaji miti ni muhimu katika kuzuia mmomonyoko wa ardhi na uharibifu wa ardhi, pamoja na kukuza usalama wa chakula. Tunashiriki kikamilifu katika juhudi hizi ili kulinda mazingira yetu na jamii yetu kwa ujumla.
Jechuun yaa eegumsas wal biratti eegumsa nageenya uummataafis uummataa wajjin wal bira.
Kama inavyojulikana, tumejishughulisha kikamilifu katika kudumisha amani na utulivu na pia tumechangia katika maendeleo. Na leo uwepo wetu hapa kupanda miche unaonyesha wajibu wetu si tu kama wanajeshi bali pia kama wananchi kushiriki katika kampeni za kitaifa kama urithi wa kijani. Miche ni kama watoto wachanga, wanahitaji utunzaji na uangalizi, na ni jukumu letu kuilea ili baadaye tuweze kushuhudia na kunufaika na matunda yake.
Aina za miti zilizopandwa zilijumuisha miti ya asili, miti ya matunda yenye faida ya kiuchumi na miti ya kupamba mazingira. Kupitia mpango huu, serikali inalenga sio tu kuongeza uoto wa asili, bali pia kuboresha maisha ya wananchi kwa njia endelevu. Miti hiyo itasaidia kupambana na mmomonyoko wa udongo, kuongeza mvua na kuchangia katika usalama wa chakula.
Biqiltuu dhaabuun tokkoffaa haala faalama qilleensaa.
Kwanza kabisa, kupanda miche kuna faida muhimu katika kuunda Hali nzuri za tabia nchi. Hapa watu wengi wamepanda miti kwa dhamira ya sio tu kupanda na kuiacha, bali kuitunza na kuendeleza ukuaji wake. Miti hii itakapoikua itasaidia kuvutia mvua zaidi, ambayo kwa upande wake kuboresha shughuli zetu za kilimo. Kwa sisi kama shirika, kulea miche hii tayari kuletea faida zinazoonekana si tu kwa mazingira bali pia kama chanzo cha ajira. Kweli thamani ya upandaji miti ni mkubwa mno kuliko tunavyoweza kuona leo.
Wanti hojjatu daagaa irraa qabee haga shigginni amma itti fufnee hin hojjannaa.
Shirika letu lilianza kuchimba shimo na sasa limejizatiti kulea miche, si tu kuipanda. Wakazi wengi wakiwemo familia yangu wanatunza miti hii michanga kwa bidii, na mpango huu pia umeunda fursa muhimu za ajira kwa wale ambao hawana kazi. Pamoja na majirani yangu tunafanya kazi kwa bidii kupitia shirika letu kwa sababu tunaona manufaa yake kwa kilimo na ufugaji, na miti hii inayokuwa huboresha mazingira na kusaidia maisha yetu ya kila siku.
Okay, inni guddaan biqiltuun gaafa dhaabamu kanaan dura amma callifameetu dhaabama ture biqiltuun gaafa dhaabamu amma garuu tokkoffaa akkuma sila sii kaase bareedinaatiif nyaataaf kan oolu akkasumas immoo.
Kabla ya upandaji miti, mpango makini ilihakikisha mgawanyiko wa miti kwa ajili ya uzuri, chakula na ulinzi wa msitu katika Batu. Kama kitovu cha utalii, kuongeza uzuri wa mji kwa mti ni jambo muhimu sana. Miche ya matunda husaidia katika lishe na pia kuunda fursa za ajira. Mashirika ya kijamii hapa kinatunza miti ya kuongeza uoto wa msitu kwa bidii. Mbali na upandaji miti, shughuli kama kuchimba mtaro na ufugaji nyuki pia zimeanzishwa. Juhudi hizi zinafanya mpango wa urithi wa kijani kuwa chanzo cha ajira muhimu na njia endelevu ya maisha kwa jamii.
Akka biyyaatiif akka naannoo keenyaa akkasumas akka magaalaa keenyaatitti dhaabuun qofti gahaa miti jennee mootummaa jirra.
Wilayani na ngazi za mijini, hasa hapa Batu, tunatambua kwa kupanda miti pekee sio ya kutosha.
Biqiltuun faayidaa garaagaraa waan qabuuf qaama wabii nyaataa mirkaneessuu keessatti gahee yookiin ashaaraa isaa waan qabuuf biqiltuu kana kunuunsuun barbaachisaadha jennee keessattuu mootummaan dhaabbii kana 2011 irraa jalqabnee ashaaraa magariisaa dhaabuu erga jalqabnee biqiltuun kun yeroo yeroon hoggaan kunuunfamee rooba itti aanutti akkaataa dhaqqabuu danda'utti kunuunsuudhaan naannoo sanis naannoo itti biqiltuun dhaabbatu san akka eegumsa taasisuun barbaachisaadha jennee waldaalee garaagaraa waldaalee amma asirratti argitan kana keessatti gurmeessuudhaan waldaalee
Miti ina mchango mkubwa katika usalama wa chakula, hivyo kulea miche ni muhimu. Tangu 2011 tumetunza miti kwa bidii kupitia mashirika ya kijamii. Vikundi hivi husaidia jamii kunufaika kiikolojia na kiuchumi. Pia hutoa ajira na kufanya utunzaji wa miti chanzo cha kipato. Hapa Batu takribani 80% ya miti iliyopandwa iko kwenye hali nzuri. Miti hii sasa ina nafasi muhimu katika mfumo wa ekolojia wa eneo hilo.
kanuma taasisuudhaan bu'aan isaa asitti argamee jira. Bu'aa kana keessatti akka magaalaa keenyaatti
Tunajivunia mafanikio haya.
Hata hivyo, licha ya mafanikio hayo, baadhi ya wataalamu wa mazingira wameeleza wasiwasi kuhusu ufuatiliaji wa ukuaji wa miche iliyopandwa. Wanasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kuwa miti hiyo inatunzwa na kustawi badala ya kupandwa tu kwa sababu ya takwimu. Pia wanahimiza kupandwa kwa miti ya asili na inayofaa kwa mazingira husika ili kulinda banuai ya nchi. Kwa ujumla, mpango wa urithi wa kijani unaonyesha dhamira ya Ethiopia katika kujenga taifa lenye mazingira bora na endelevu kupitia ushirikishwaji wa wananchi, uhamishaji wa kitaifa na usaidizi wa kisera. Ethiopia imeonyesha mfano bora wa jinsi nchi inaweza kushirikiana kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Aswa, kama vile tunavyojua kutoka asubuhi tuliweza kupanda mche zaidi ya milioni 2 katika eneo hili la Batu, ambapo hii ni mkakati uliowekwa katika mpango wa siku moja wa kupanda milioni 700 katika siku moja, na washiriki mengi sana walijitokeza katika eneo hili katika kupanda ile mche, na tuliona kwamba katika wanafunzi vile vile wakulima Wengi jamii katika sekta mbalimbali waliweza kujitokeza katika eneo hili na kuweza kuipanda zaidi ya miche milioni 2, ambapo hii mahali haikuwa hivyo haswa kama vile inavyojulikana. Ni katika mpango hii ya urithi wa kijani ndipo ilianza kuwa kijani kibichi kama vile tunavyoona, na ndivyo sasa katika hii eneo waliweza kupanda mche ambapo inayowezekana katika kuboresha lishe inayojulikana, na haswa inaweza pia hata ile namna ya kivuli katika eneo hili, na hii yote inaweza changia sana katika ile idadi ya misitu inayoongezeka katika nchi yetu, hasa tukiona kwamba mkoa wa Oromia iko katika ile mstari wa mbele katika kuipanda hii mchi inayojulikana, hasa katika kiwango ya kimataifa. Tunaweza sema kwamba zaidi ya nusu imeweza kupandwa katika siku ya leo katika hii mkoa wetu wa Oromia.